Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la msingi. Hiyo ndiyo kauli pekee ambayo unaweza ukaizungumza kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Na moja kwa moja, kama wewe ni mtu mzima wa burudani ya muziki hapa nchini Tanzania, utakuwa unatambua kile kitu ambacho kinaendelea baina ya CLOUDS Media Group pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz na crew yake nzima ya Wasafi. E bwana, tunatambua Clouds walikuwa wakishindwa kupiga ngoma za mtu mzima Diamond Platnumz, lakini hivi juzi kati unaweza ukasema kwamba ngoma ya Yope iliweza kusikika ndani ya speaker za Clouds kwa muda mrefu baada ya wao kushindwa kufanya hivyo kutokana na kauli ambayo ilitolewa na Joseph Kusaga ambaye ni MD wa pale ya CLOUDS Media Group kusema kwamba Diamond Platnumz azungumze au aseme ni nyimbo gani anataka isikike ndani ya media hiyo. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema leo hii tena Clouds kwa mara nyingine Diamond Platnumz ametajwa katika media hiyo baada ya muda mrefu sasa, watu wanaanza kuonesha upendo ule ambao unatakiwa moja kwa moja. Hata yeye Simba mwenyewe aliwahi kusema kwamba tutaelewana tu na mwisho wa siku kila kitu kitakwenda kama vile ambavyo inatakiwa, kwa sababu yeye kazi yake ni kufanya mziki na sio kuleta porojo porojo ambazo wamekuwa wakifanya wasanii wengine na ambazo pia zimekuwa zikiwadumaza na kushindwa kufika mbali katika swala zima la muziki. E bwana, leo hii katika kipindi cha XXL ambacho tunatambua kabisa kimekuwa kikiendeshwa na watangazaji mahiri zaidi, lakini pia vile vile kikidili na swala zima la burudani ya muziki. B Dozen au B12 ambaye kiukweli ni mmoja ya watangazaji ambao wanakubalika kinoma noma, ameshindwa kuzuia hisia zake na kuweka unafiki pembeni na kubali kusema kwamba Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho amekifanya jana ilikuwa ni bonge moja la shows, na amesema kwamba Diamond Platnumz atabaki kuwa juu endapo ataendeleza kile kitu ambacho anakiamini katika kazi zake za muziki, lakini pia vile vile akiendeleza ushindani ule ule ambao anauweka katika kazi zake za muziki, kutengeneza kazi nzuri ambazo zina ubora siku zote. Na hii imekuja ni pale baada ya Diamond Platnumz yeye mwenyewe kuweza kutoa show nzuri zaidi kwa usiku wa jana, ambapo tunatambua kabisa kwamba jana kulikuwa na tamasha la AFRICAN Day Benefit Concert ambalo lilifanyika. Kila mmoja au kila msanii ambaye alialikwa katika tamasha hilo aliweza kufanyia show yake mahali alipo. Kwa hivyo, kwa sababu na janga ambalo limeikumba dunia kwa sasa, hivyo basi hakuna shows ambazo zimekuwa zikiendelea au kuleta mkusanyiko wowote ule. Lakini kwa show aliyofanya jana Diamond Platnumz, mimi naweza nikasema kwamba ni zaidi ya unyama au ngurumapo Simba mcheza ni nani. Na kwa sasa naweza nikasema Diamond Platnumz ameendelea kushika vichwa vingi vya habari kila mkona unayoenda au sehemu yoyote ile ambayo wanazungumzia masuala mazima ya entertainment, Diamond Platnumz basi amini kabisa kwamba anasikika mahali kote kule, kwa sababu ukienda Nigeria Diamond Platnumz atazungumziwa, Afrika ya Kusini, Kenya, Uganda, mpaka Nigeria wamefikia hatua ya kusema kwamba ikiwezekana basi Diamond Platnumz aweze kuchukua uraia wa Nigeria, kwa sababu Tanzania imeonekana moja kwa moja watu wakiwa wanaleta figisu zao wanasahau mchango mkubwa wa Diamond Platnumz ambao wanauleta katika muziki. Lakini mimi nasema hilo hapana. Diamond Platnumz ni mtu ambaye tunamheshimu na pia vile vile tunaikubali kazi yake ambayo inaifanya. Diamond Platnumz leo hii Simba ni moja ya icon ambazo zinategemewa kabisa kwenye swala zima la muziki. Na nukuu, moja mameneja ambao amekuwa akifanya kazi na Diamond Platnumz kwa muda mrefu hapa anafahamika kwa jina la Mkubwa Fella, alisema kwamba Diamond Platnumz hapaswi kulinganishwa na msanii yoyote yule. Diamond Platnumz mlinganishe na vitu kama mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama kama Selous na Ruaha National Parks ambazo zinafanya vizuri zaidi. Kwa hivyo huyo alikuwa ni manager Diamond Platnumz na kusema kwamba kwa sasa Diamond Platnumz ni icon ambayo inatazamwa. Leo hii Clouds wanaenda kumtangaza tena Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya usiku wa jana katika tamasha lile ambalo liliweza kufanyika mubashara kabisa, Diamond Platnumz katika ubora wake akiperform ngoma ya Jeje ambayo kiukweli ni bonge moja la nyimbo ambayo kila mmoja hii anaisikiliza nyimbo ya Jeje. Licha Jeje ni bonge moja la hits ambalo inafanya poa zaidi. Mimi namkubali sana kwa sababu kazi zake ambazo amekuwa akizifanya, amekuwa akifanya kwa weledi wa hali ya juu, lakini pia vile vile hapendi kufanya vitu kwa kubahatisha. Siku zote anatoa hit song na watu wanazipokea vizuri, mashabiki wake wanaendelea kufurahia mziki mzuri ambao anaufanya nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Kiukweli mimi naweza nikasema Diamond Platnumz, Mwenyezi Mungu azidi kukuweka kwa sababu mashabiki wako wanaendelea kufurahia kwa kile kitu ambacho unakifanya. Kwa mara nyingine Clouds wanaonesha heshima kubwa zaidi kwa Kuweza kukutaja na kusema kwamba kwa kile ambacho umekifanya jana umeendelea kuiwakilisha nchi yetu katika swala zima la muziki na pia vile vile kwenye masuala mazima ya burudani, mpaka dunia yote watazungumza Kiswahili au wataimba nyimbo za Bongo Flava kama wewe ambavyo umekuwa ukilitamka neno hilo siku zote. Amini kabisa kwamba ukifocus katika kila kitu ambacho unakifanya lazima utafanikiwa, lakini hilo pia Diamond Platnumz na hakika unakaribia kufanikisha jambo lako, kwa sababu leo hii tunazungumzia hili, lakini kuna ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Karantini ambayo imetolewa ikiwa na siku 3 tu, ambayo imeimbwa na kundi zima la WCB. Imeweza kufika mipaka mbali zaidi na imevuka mipaka mikubwa zaidi, na mara nyingi tumekuwa tukizungumzia ukanda wa Afrika, lakini kwa sasa tunazungumzia dunia nzima. Nini maoni yako kwa kile ambacho wamekifanya CLOUDS kwa kuonesha heshima kubwa, pia vile vile kushow respect kwa mtu mzima Diamond Platnumz? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na kisha kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza moja, utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zetu ndani ya masaa 24. Baki nasi, asante sana.